Uzeeni na kubadilisha miaka ambayo kwenye kitambulisho. Umeenda India umekaa miaka mingapi? Kazi kwenda kuvunja TV. Hupendwi baby, unajilazimisha king'ang'a. Shenzi. Kwanza wacha milendo nakuwa mtamu. Ati oh, mimi natafuta akaunti yake tisioni. Namtafuta kwenye akaunti yenyewe namuona. We Zuchu jishikilie taratibu. Tena simamia kucha. Kujipendekeza. Hey! Ngoja nikwambie, mzazi mwenzako siwezi muita mume wako kwa sababu ndugu yangu utaachwa soremba. Kama aliachwa nani Zari mrefu mweupe mwenye makario, we mwenzangu na mie namba 9, mi nakushinda paka shepu na mimi ni mwanaume. Aliachwa Hamisa Mobetto mwenye tako lake, nasikia na yeye aliongeza, aliachwa Masepetu hadi akapunguza tako, akaingia mitina, akaishia kuolewa na Whozu. Wewe ni nani? Umekuja na uzura gani? Mashavu tu mimba ya kwanza yamekuvimba kama panya ametoka mithili ya pangoni, anakimbilia mioo kuichubua ya kule kusini kwetu. We mshenzi, unadiriki kuniblock mimi? Mimi ni popular bwana, mbona asili haja ni block? Afu ngoja nikwambie Zuchu, ningeumia ungekuwa na mboro. Ungeniblock ukiwa na mboro, hapo ndo ningeumia. Lakini ukiwa na hapo, uko unapobloki na hapo patafuta, tunapakimbiza wote. Sasa kaa vizuri hapo, utakaa nani uzaaji miezi 3, ndugu yangu. Hujajua kwa nini nimekaa Tanzania miezi 2.5, naenda miezi 3. Naondoka hapa tarehe 28 narudi Marekani. Hujajua yajayo yanafurahisha. Ngoja nifike kule kwa wazungu ambako niko na freedom of speech, ambapo naongea nikisimamia kidaripo. Hapa sitaki kuvunja maadili, lakini ukweli nakupasha. Huwezi mblock mtu bila kumwambia sababu. Ungenitafuta ukaniambia kaka yangu, kwanza ungeniambia kaka yangu, huwezi niita ati mkubwa wangu, kwa sababu we Zuchu wewe pia ni mzee. Ulidanganya miaka, lakini we ni mzee, ungeniambia. Mbona wenzako wakitaka kuniblock wananiambiaga Rich, hapo umekosea, umeboronga, ulikunywa mipombe yako ukaongea vibaya vibaya, na mimi ni brandi. Sasa mbaya zaidi ni vile mnavyojiita mabrandi, halafu mnaniomba hela na tabasamu. Ati mimi na jina unanichafua, umeniongelea, umelewa. Ah, jina gani? Jina una hela. Ndio maana nampendaga Rose Muhando, hata alivyochomwa. Rose Muhando alichomwa, alikuja kwenye kamera akiwa na mishipa, ametibiwa Kenya, akasema ukweli hana gari. Nampenda Upendo Nkone, alikuja na weusi wake kama nani vile vi, nani vi, Upendo Nkone alikuja na ile mikono yake ikiwa na manakozi kama vile nani vyungu vinavyotengenezewa kwenye udongo wa kichuguu. Akasema hana gari. Sasa amechangiwa na wakina Lilian Mwasha, ni rafiki yangu, nani wale wote. Ngoja nikwambie baby, unapitia nyayo zangu. Sasa mimi sitaki kujifanyisha au mainterview ya kishenzi. Nimwambie mtu mimi naishi kama niwe kama nani Diva the Boss, atanakwambia oh, mimi naishi nani Mburahati, kumbe akikamatwa akifanya tukio Muliro anamfuata sarasara, tena anafuatwa kwenye basi, aibu hiyo. Alafu anasema naishi apartment ya dola 2500. Kwa hiyo mimi nakumbuka kwenye ile Giver Giving Charity nilimchangiaga mwaka nani mama yake aliwahi kutungiwa wimbo na alinani alinyota, ni alinyota yule aliimba, ngoja weni akadaiwa 500,000. Mimi nilimtafuta mama yake na Zuchu. Zuchu hajaanza kuimba Wasafi, nikamwambia DJ, hizi 500,000 mtu anasema naenda nani kukutangaza mtandaoni kwamba yeye ndo alitunga wimbo fulani. Jamani, kama nadanganya, mtafuteni Binti Kigoma mwambie hii story. Tafuteni nani Maimartha, tafuteni nani mwingine alikuwa kwenye hiyo redio. Yaani kama nadanganya nyie ongeeni hiyo scenario. Kama ile rafiki yake na Zuchu, mwambie Zuchu mama yake alishawahi kutungiwa wimbo na ngoja niwawekee nani Hamadai. Sijui ni ngoja kidogo niwawekee wimbo wake. Alimtungia wimbo Khadija Kopa akashindwa kulipa 500,000. 500,000. Na ndio maana na Zuchu akawa king'ang'a. Mungu wangu, naogopa. Mimi nimelipia watu wengi, hata mama yake na Maimartha salishindwa kulipa vitenge vya 400,000. Ilikuwa 450,000. I think ilikuwa 430,000. Mimi ndo nikalipa. Ugomvi wao na Maimartha, vitenge vimetelekezwa kwa fundi.
Message niko nayo, transfer ya M-Pesa niko nayo. Mkitaka mtafute mama yake na Martha Mwaipaja, muulizeni nani aligomboa vitenge vyako, ni Richi Adore. Upo? Na hapo ndio binti Kigoma alipata upenyo, wakaenda kufanya interview na mama yake Martha. Mimi nilitoa 500,000 na I think nilitoa 500,000 wakapata na change juu, kwa sababu vitenge vilikuwa vinadaiwa 430,000 vikagombolewa. Mimi sijawahi kudanganya, mimi naongeaga ukweli, na ndio maana hata hawezi nishtaki. Tanzania anakuja kama nyumbani, hawezi nishtaki. Mwenye anakumbuka hiyo live yangu kipindi Beatrice alikuwa analia, naomba asimame hapa nikiwa Marekani. Mimi ndo niliita, nikamtafuta, nikasema sina namba ya Bidhe, wakamtafuta, mimi nikatoa 500,000. Sasa nyinyi mnajiita maarufu, oh, mwenzio sipiganagi mwenyewe, unapiganiwa na Mungu na una hela. Unasema unatembelea gari ya milioni 100, mama yako vitenge vimeganda kwa fundi. Au mashoga mnaowakemea kwamba waokoke ndo wanagomboa vitenge vya mama zenu, wanastiri kuma zao mlikotoka, washenzi wa tabia. Nimewastiri wasanii wangapi hapa Bongo? Kama wana uwezo si wangeungana wote pamoja waseme Richa anaongea uongo, wakanishtaki washenzi. Wanaogopa nita expose messages za M-Pesa, watadhalilika kwa sababu mimi sijawahi kutumia mtu kwa majina fake. Namwambia nipe majina ya kitambulisho chako, mimi sio mshenzi, maana najua kuna wakati kinanuka. Nyinyi ni waongo. Na ndio maana nilimtafuta mama yake na Mbithe, nikamtafuta Beatrice Mwaipaja. Ni Martha sikumtafuta kwa sababu alikuwa amejisema na matege yake ati yeye ni mkimya. Yaani Martha kwenda kurambwa na huyo Joani kinyume na maumbile. Sasa mbona umechunda? Angalia sasa. Sasa hivi utoe nyimbo. Huo ndo ushenzi. Ukiokoka okoka kweli. Na hiyo ndo mambo sema ni mnafiki, nilikuwa nakuheshimu sana wewe mshenzi. Ati kwenye kamera mnasema mama huzeeki, unapaka nini? Yaani Khadija Kopa ukimwona macho yameingia kwa ndani. Jamani, ukitaka kuangalia paka Zuchu ni mkubwa, angalia tu nyama. Zuchu akinyosha mkono hivi, hausimami kama huu wangu, kana chea hivi. Ukiona kamechea kumaanisha kuna muundombinu wa nyama kuregea. Nyama zimekosa ushirikiano kwa ajili ya umri kukutupa mkono. Kuna vitu tu vinakuwa mabadiliko. Nikawa mimi sasa hivi nijilinganishe na wakina Jackie Dona au wako jela kwa sasa. Au wakina Jackie Dona wako jela, wakina Jackie Wright, wakina James Delicious ambao hawana mwelekeo, wako hapo tu wanafirwa kwa bia za 2000. Ni ngumu. Sio kweli. Unaona? So ukifika umri fulani kuna ile hata kujaribu kuficha, ukijaribu kuweka hata mafilta, ukijaribu hata kusimama na vile vitu vya kamera kali vinavyokuwasha kwenye macho unaonekana. Ndio maana unaonaga, angalieni, kwani Zuchu kama angekuwa ni mtoto mdogo, mimba ya kwanza, pressure juu, kisukari juu, unavimba paka uso, sura inabadilika. Ndiyo, kuvimba miguu ni kawaida kwa sababu inatakiwa anakwambia unatembea kwa muda mrefu. Haya, uso je? Mikono je? Shingo je? Mtu napoteza hadi shingo. Kwanza nikatabasamu. Yeah. Niambie. Ah, mimi kajua unanigongea mimi. Una nani unataka kuniambia? Yeah, unaona? Nyinyi mjitafakari. Mimba ya kwanza unavimba miguu, mikono, shingo linapotea, uso sasa unakaa kama mtu umeng'atwa na siafu au umeng'atwa na nyuki ambao walikuwa wamekosa mzinga wao. Jamani, hebu angalieni Zuchu, ukimuona kwenye baby shower hujui kama ni Zuchu, amekaa kama kitufe, sio yule tena wa kule kwa mama kwamba oh, nasema masa jungusha, sijui jungusha, zungusha, sijui Khadija Kopa. Sasa Khadija Kopa anazungusha nini? Umbo namba 9 anazungusha yale nani mabega, kwa sababu ukiwa na hilo umbo unakuwa mashaboko. Uwe zungusha wageuka, unageukaje? Unanepa kuanzia tumboni, tumbo limedondoka ngwi. Usipovaa makanzu huwezi simama. Tight unaivalia wapi? Tight na wenye nalo. Tight ndio akina Mwavita matakoraini. Zuchu mwenyewe akivaa tight unaona. Hapo ni kumaanisha, ndio maana Zuchu ukimgusia kwamba Zuchu ukifika miaka 50 umbo ni kama, ndio maana Diamond sijui hiyo mimi iliingia bahati mbaya. Dangote tukutane Marekani. Najua una nani, una meeting yako utaenda nani Washington State. Mimi nitakuwa Marekani Atlanta Georgia tarehe 28. Sijapenda kuja Kumuona mzazi mwenzako, kwa sababu hata rafiki yangu alipokuja alifukuzwa. Sasa sikupenda kwa sababu sikujua kwa nini Zuchu kani block, lakini ukiingia Marekani na mimi nitakuwa huko huu mwezi tarehe 28 nitakuwa huko, nitarudi Tanzania mwezi wa 9 tarehe 20 kitu kama hiko, maana kuna kitu nafanya, alafu then nitaondoa kwenda Ufaransa. Upo? Tuendelee. Kwa ndo hivyo jamani, kuna vitu vikifika kupinga huwezi. Naomba tufike 100,000, tap tap tufike 100,000. Tap tap tufike 100,000. Yohana ndio uniambia nini?